Na kitu Biblia imesema, mimi nikaa na pasta miaka hii 2, pasta ndani ya maisha yangu katengenezwa mwinjilisti, katengenezwa mhubiri miaka 2 tu. Tangu siku hiyo sijakaa katika kusikia kuhubiriwa. Miaka 2 hii mmekaa, mmezaliwa, mmekulia
Na umezaliwa humo.
mmezaliwa humu na una kitu, unakuwa mtu wa kuhubiriwa.
Alafu na wana maneno mengi, na hapo ndio wanavurugana tu, huyu anachukia huyu, huyu anachukia huyu, huyu ni mjanja, huyu anasengenya yule, huyu anasengenya huyu. Tena mnajua tatizo, mnajua kukombea wachungaji, usema huyu watu, wewe ni nani? Nani alikutuma? Unaenda kuongea mchungaji, nani alikutuma?
Anasema huyu hana roho,
Wewe ulikutumwa na nani?
huyu ndiye iko na roho.
Mwenye roho ndio anajua. Wewe kaa pale unalishwa, usikie kile umeambiwa kimekusaidia, shika, hata kama ni kimoja. Huwa nawaambia mara nyingi, maneno mengi mnaacha. Mmehubiriwa na maneno mengi na wahubiri maneno mengi. Akija na kuhubiri mambo ya Roho Mtakatifu, anakuja na noti ameandikiwa na mtu mwingine kwa karatasi. Anataka kusomea kanisani.
Ametoa ndani ya hewa,
Na yeye hana hiyo roho. Sasa sio si mtu anakuua.
anatoa ndani ya hewa, anaita nini hii masomo ya hewa?
Hii Google
Google.
Internet.
Internet.
ana download Holy Spirit. Sasa nani aliandika? Ni Yesu aliandika akaweka huko kwa internet. Yesu atumie hii kwa Google kwa internet ndio unione.
Inaitwa Google.
Sasa hii ndio imemaliza.
Karibu iitwe Google.
Karibu hiyo kuku hiyo kweli, maana kuku ananga maono.
Bwana
Kuku ana shida. Sasa hiyo vitu hiyo ni ya
niliwaambia kitu kizuri sana. Iweka pombe pale na supu, mwenye amesoma na master na dokta atachukua pombe,
na supu anaacha.
mbwa itapita pale, hata itanusa pombe, itaenda kwa supu, hata pombe haitanusa.
Anaiogopa, anakimbia anaacha mbali.
Anaiogopa, naenda kwa supu. Sababu mtu yuko na master dokta nakunywa supu mpaka maji vinatoka
Na anatoka hapa ndio anajikojolea hapa na supu. Huyu amekunywa supu akojoi ovyo ovyo.
jikojolea.
Hata mtu ukimfungua atakimbia kwa kichaka pale
Naenda pale ainue mkono akojue maridadi, aseme
ama kwa miti. Na akitoka hapa anatupa mchanga nyuma namna hii. Anafunika uchi. Na wewe unakojoa kwa nguo hapa na una elimu umesoma masters.
Nashindwa nini? Hata huko haiwezi kujua hapo, inatapita kando.
Sasa unashika point. Point ni kushika. Usiwe na maombi ya akili. Maombi ya akili bila Yesu na Roho Mtakatifu, maombi hujui maombi. Tangazeni mikutano ya maombi, unasikia maombi, maombi, prayer, fasting, break and fasting and prayer and breakfast. Zinakuanga saa ngapi pamoja?
Kazi
Utakuja kufast saa ngapi, unakuja breakfast saa ngapi? Kwa the same place.
At prayer breakfast.
Mnakula kwanza, alafu ndio mnaenda kwa prayer.
Ndio mnaanza kufast.
At prayer breakfast.
Sasa mnakula alafu ndio mnaanza kufast.
Nini watu?
Mmoja alisema amekuja Katoloni kufunga siku 40. Nafungia nini? Nafungia nini?
Ana nini cha anafungia kinamsumbua? Kitu gani?
Kitu gani anafanya nini?
Ndio uchukue siku 40 kukifungia. Ni nini unayo hiyo?
Una nini?
Ati siku 40. Unataka kupishana na watu ndio uonekane umechukua siku nyingi kwa maombi, alafu na matokeo yako wapi?
Hii kwanza kusema nilifunga 40.
Na unakuta wanazunguka, ameenda pale. Ameenda hapa. Anaenda pale, mwingine anaenda Ukija kwa ibada kwa mnaona watu, hata dini afadhali.
Ina heshima.
Dini ina heshima, lakini si heshima ya Mungu, ya kwao.
Heshima yao si ya kuheshimu Mungu.
Aiye vijana, mimi mkifika huku mkae hivi tena mrudi mfanane hivi. Vile tuko hapa, mngalikuwa mnafikiria na sasa tunapanga kufanya mahali fulani. Twende mzee atuambie tunataka kufanyaje hapo. Moja mbili. Ona Elisha, vijana wanaenda kujenga na wanamwambia hatuendi bila wewe. Hatuendi bila wewe. Maana mimi mnaenda kufanya nini? Na hatari ikitokea mtafanyaje? Walienda na Elisha, hawakwenda peke yao, maana walikopa shoka ya wenyewe. Sasa ninyi mnaenda peke yenu, hatari shoka yenyewe ikianguka ikipotea, mtakimbia, tumepoteza. Na ndio hiyo mnapotezaka, maana mnaendanga peke yenu. Hata Yesu alisema nitakuwa na nyinyi siku zote. Yesu hatuache, lakini mmewacha Yesu kitambo.
Hata kasimu kangu kako wapi?
Simu. Kanikimbia nitoka ofisi.